Tunazungumza hapa kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia na wanaleta kwetu, nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia majira haya ya saa 12 jioni. Ndio ndugu yetu anaitwa Zamda, na jana kuna mahali tuliishia mengi ambayo Zamda alishia pamoja na sisi. Zamda pamoja na mdogo wake wameelekea moja kwa moja kwa mganga ambaye anaahidi ya kwamba ana uwezo wa kumsaidia kumrejesha yule mdogo wake aliyepoteza maisha, na wakampumzisha katika nyumba yake ya milele, ya kwamba hakufariki, yuko anafanya kazi huko, ni msukule. Kwa hiyo ana uwezo wa kumrejesha, na shilingi milioni 1.5 ndio fedha ambayo huyu mtaalamu anahitaji. Lakini kingine anachokihitaji ni ushirika wa kama familia, wakaungana pamoja katika hili. Na Zamda anasema alishauri angalau tuwe watano wana familia. Lakini Zamda anasema yeye amepata nafasi ya kuzungumza na mama yake huyu ambaye ni mkurugenzi wa shule ambayo Zamda anafanya kazi. Anamwambia Zamda, elimu uliyokuwa nayo, maarifa uliyokuwa nayo, wewe ya mambo unayasadiki? Karibu sana, tusogee mbele zaidi katika siku njema ya leo. Lakini nikwambie moyo wangu una shauku kubwa sana wewe kukueleza haya. Najua umesikiliza mambo mengi sana, umesikia mambo mengi sana. Kila siku kuna mambo mengi unayasikia. Natamani usikie na hii pia. Naamini utakaposikia kuna kitu utajifunza, kuna kitu utaongeza katika yale unayoyafahamu. Sawa. Basi kabla sijasonga mbele zaidi, pia nikukumbushe kuhusu habari njema za Mchongo Pesa. Mchongo Pesa wanasema na inakuwa, na kikubwa zaidi hapa bwana ni masuala ya fedha tu. Yes, lakini nikwambie leo kwenye nusu fainali ya World Cup kati ya Hispania pamoja na Ufaransa, nikwambie hapa kwenye ubalozi wa Mchongo Pesa pia tuna fainali ya ushindi. Fainali ya ushindi hii ni kwa buku tu. Bwana, mambo yako hivyo. Nikwambie Shaffih Dauda amekabidhiwa mihuri yote ya visa ndefu kabisa. Kwa hiyo ni mwendo wa kugonga visa tu leo kwenye Choose Day Jackpot, na ushindi ni mwingi sana, nikuhakikishia hilo. Hapa kwenye Jahazi HD nikwambie tunatoa shilingi ngapi leo bwana? Ipo shilingi milioni 1 cash kwa washindi 16 kwenye kila saa. Kamata hilo, kuna milioni 1 kwa watu 16 kwenye kila saa. Kumbuka tunarejea tena, mtaji wetu ni buku tu. Kwa mtandao wote unaotumia hapa Tanzania, ingia kwenye menu ya simu yako, nenda pale lipa bill, namba ya kampuni andika hapo 32 13 33. Kumbukumbu namba andika neno pesa, weka buku lako, kamilisha muamala, utaingia kwenye draw leo rafiki yangu ya shilingi milioni 1 za Kitanzania. Na mimi milioni 1 ikiingia kwenye simu yako hakuna jambo utafanya. Sasa Mchongo Pesa wakisema waga inakuwa. Jiandae kupokea shilingi milioni 1 ya Kitanzania, haiji kama hujacheza. Kwa hiyo cheza hapa, hakikisha una umri wa miaka 18 na kuendelea. Ndio Zamda anatueleza haya. Zamda anasema hii ni safari yangu mimi Zamda. Majira haya wakati ndugu zangu wakiwa wanajiandaa ya kwamba twende sasa jamani, twendeni haya mambo yafike mwisho. Kuotaota ndoto, kutokewa tokewa na mtu aliyefariki sio mambo mazuri, tusiyapuuze. Huenda ili jambo linaweza likawa lina ukweli ndani yake. Lakini mimi nimeshaghairi, nimeghairi, na ninavyozungumza hivi nimemleta mdogo wangu kwa daktari ili azungumze naye. Daktari ananiambia mdogo wangu ana shida na anahitaji matibabu ya haraka sana. Na mimi katika hali ya kawaida, tangu mdogo wangu ameanza kuzungumza kwa habari, sijui dada, mdogo wangu anakuja usiku, dada nimeota ndoto, mdogo wangu anateseka sana, amekondeana sana. Katika hali ya kawaida niliona anaweza akawa na changamoto. Kwa hiyo hata daktari hapa anaponiambia, yani huyu ana changamoto inatakiwa asaidiwe haraka sana, na hasa akinitisha na kuniambia, unajua watu waga wanaanza hivi hivi. Mwisho wa siku utakuta huyu analala makabulini akisema siwezi kulala mbali na mdogo wangu kwa sababu anateseka peke yake. Mwisho wa siku ataanza kujipikilisha. Kujipikilisha maana yake atakuwa anachukua makopo, anapika, yeye akihisi anapika chakula kwa ajili ya mdogo wake. Sasa hizi ni dalili za mwanzo na huko ndiko anakoelekea. Kwa kweli sikuwa na namna nyingine zaidi ya kusema nahitaji msaada, daktari nisaidie. Tunawezaje sasa kumsaidia?
katika mazingira kama haya? Alisema kwanza, kitu cha kwanza anatakiwa awe chini ya uangalizi, ili ni kubwa zaidi, afanyiwe check up. Alafu hatua nyingine, huyu anahitaji uangalizi kabisa. Nataka nikwambie matatizo ya ugonjwa wa akili yakichanganywa na mambo ya imani, nataka nikwambie huyo mtu anakuwa kichaa kabisa. Nikamwambia unamaanisha nini? Yes, inawezekana ni imani kwa upande wa Mungu, inawezekana imani ni katika masuala ya kishirikina. Issue yoyote inayohusisha mambo ya kiimani imani yakichanganya kwa mtu ambaye akili yake imeshaanza kupata hivi shida, anakuwa kichaa. Na kichaa chake kitaenda kwenye huo mlengo ambao hiyo imani yake itakuwa inampeleka huko. Kwa hiyo ndio maana na waza hapa, ikiwezekana huyu asirudi. Yaani asirudi, apatiwe matibabu. Na maana hapa timu ije imchukue, wafanye vipimo na hatua nyingine. Nikaambia sasa huyu mdogo wangu tunampeleka vipi hospitali? Yaani kwa situation hii tunampeleka vipi hospitali? Akasema sasa wewe ndo dada, kama utakubali umwachie azidi kuwa katika hali kama hiyo, lakini mimi nimekuambia kile ambacho unazungumza kama mtaalamu. Nikamwambia nimekuelewa, lakini nataka nikwambie, yani nampelekaje huko? Akasema kama ulivyomleta hapa. Ulivyomleta hapa, sasa hivi tunaweza tuka arrange jambo hapa kwamba kuna mahali tunaelekea na twende huko kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu. Na kwa sababu akili yake sasa hivi mlengo wake ni kumuona mdogo wake, ni kumuona mdogo wake. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza kitu hapa kikao kinamhusisha pia mdogo wake, tukamnasa katika mazingira hayo akafanyiwa vipimo. Nikamwambia sawa, sawa. Kwa hiyo alimpigia simu mama ambaye ni mkurugenzi wa shule anayofanya kazi, akamwambia amekuja, I say watu wana matatizo sana. Watu wana matatizo, kijana ana shida. Inawezekana anajitahidi shuleni vizuri, lakini kumbe akili imeshapata changamoto. Basi mama akaa anasema jamani, nyi hao vijana ni wadogo wanaharibikiwa sijui na kitu gani, sijui na kitu gani. Daktari akasema mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana. Lakini kikubwa naona shida haijawa mbaya sana, ila anatakiwa awai mapema. Kwa hiyo nikawa nimeshauri hapa huyu asirudi. Leo leo hatua za matibabu zianze. Kwa hiyo kuna dawa nafikiri atapewa, tuone hali yake itakavyokuwa, kwa sababu hivi vitu anasema nimeona, nimeota ndoto ndio vinavyomsumbua. Basi mama akasema aisee, tunahitaji msaada wako sana daktari. Yaani tunahitaji msaada wako wa hali na mali. Na nimekueleza hiyo ni familia, hiyo ni familia yangu. Hiki ambacho sasa hivi kinaendelea kwa kweli ni simanzi. Naomba tulibebe hili jambo pamoja na kuomba sana. Zamda anasema basi mama akanitia moyo, mambo ndo waga yanakuwa hivyo. Unaweza ukaamini kama mtu yuko sawa, ukaenda hospitali daktari akakwambia hali ni mbaya zaidi, unabidi ya mgonjwa abaki. Hicho ni kitu kinaweza kikatokea. Unaona Zamda, hebu lifuatilie kwanza ile la mdogo wako kwanza. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mimi nilimwambia mdogo wangu, mimi naona suluhisho la kupatikana kwa mdogo wetu limepatikana. Mdogo wangu ukimwambia hivyo, yani ni habari za kusisimua, unajua yani anapata msisimko. Ehe, anasemaje? Anasemaje? Anawezaje kutusaidia? Nikamwambia ulisema ukweli. Hivi vitu vipo. Unaona? Sasa itabidi tutoke hapa kwa sababu kuna mtu mwingine inabidi tukutane naye ambaye anaweza katusaidia. Akasema dada si unaona? Dada si unaona haya mambo? Dada si unaona? Mimi nilikuwa nakwambia dada. Dada haya mambo yapo. Wewe ulikuwa unakataa, si unaona? Sasa hivi Mungu mwenyewe ameamua kujidhihirisha kwa njia zake, si unaona dada? Nikamwambia kweli. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo tutoke hapa twende huko, na huko nafikiri tutakutana na watu ambao walishawahi kuwasaidia watu wenye changamoto kama ya kwetu. Yaani dada, mimi nakwambia kwa mapambano tunayopambana, hata baba na mama wanatuangalia kwamba hatujaamua kumwacha mwenzetu, tumempambania. Namwambia ni kweli, ni kweli, lakini sio hicho ambacho namwambia ndicho kinaenda kutokea. Nataka mdogo wangu apatiwe matibabu, kwa sababu hata mimi naona hayuko nomo vile anavyoongea. Yani unaongea naye katika namna ya kawaida, lakini ana shout, yani anaongea sauti kubwa, na sio kitu nilichomzoea nacho. Yani sijajua nini kimetokea hapa, yani sielewi.
Lakini ndo naaminishwa na kwamba ana shida, haya ni matatizo kichwani. Zamda anasema haikuwa ngumu kumchukua mdogo wangu tuelekee huko. Kwa hiyo tuliondoka na huyu mama, tulienda moja kwa moja na tumefika. Mdogo wangu akashangaa tunaenda hospitali. Akaniambia, dada, hapa kuna nini? Nikamwambia kuna mtu tunamchukua hapa, halafu tunaendelea na safari. Kwa hiyo akaniambia sasa dada, si bora hata huyo mtu angepigiwa simu tungekutana naye tuende safari. Haya mambo ya kwanza tena kuchukuana chukuana. Nikamwambia relax mdogo wangu, nimekufundisha kitu, kuwa na uvumilivu. Yaani kuna mambo mengine jitahidi tu kuvumilia. Unaona eh? Ili jambo linaenda kukamilika, usiwe na wasiwasi. Mdogo wangu anahoji, huyu ni mganga? Huyo ni mtaalamu wa aina gani? Yeye anatumia tekniki gani kumrudisha mtu aliyekufa? Nafanyaje? Anarejesha vipi mtu? Na anasema yuko katika hali gani? Yaani maswali yamekuwa ni mengi mengi. Unaona? Na yeye ameaminishwa kwamba mdogo wetu yupo na tunatakiwa tumpambanie. Kwa hiyo na yeye anaamini kwamba yuko mahali tunaenda atakuja kwa mazingira yote atakuja. Na yule mtaalamu anamwambia yani atakuja tu, atagonga hodi nyumbani, atawakumbuka, mtamuona, mpeni chakula, mvalisheni mavazi. Yani hivyo hivyo, kwa sababu hiyo sentensi hata mimi aliniambia pia yule mganga kwamba anakuja kama, yani anakuja kama watu wengine ambao walikuwa wamepotea wanarudi, na atakumbuka nyumba, kwa sababu kuna namna atafanya hadi atakumbuka nyumbani. Naikumbuka siku hii sana katika safari yangu ya maisha. Zamda anasema basi nakwambia tumefika pale moja kwa moja mdogo wangu akashikwa na madaktari. Yaani kuna hao ambao walikuwa wameandaliwa moja kwa moja kwa sababu asingeweza kukubali. Kwa hiyo alimwambia njoo dada, ananiambia kuna nini? Kuna nini? Nikamwambia mdogo wangu unahitaji matibabu, hauko sawa. Nilimwambia hivyo. Akaniangalia akaniambia, dada, mimi siko sawa. Umenileta hospitali? Mimi ni kichaa? Mimi siko sawa. Nikamwambia huwezi ukajua kama hauko sawa, ila sisi ndo tunajua we hauko sawa. Akaniambia dada, kuona nileta huko kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kufanyaje dada? Nikamwambia mdogo wangu, hapa ni hospitali. Hakuna mganga, hakuna mtu wa kumrudisha mtu aliyefariki. Unanielewa? Umekuja upatiwe matibabu. Mdogo wangu una shida. Na wewe kwa sababu una shida huwezi ukaiona. Mimi dadako ndo unaiona na madaktari ndo wanaona. Akaniambia dada, mimi sio kichaa. Si unajua mimi sio kichaa. Sasa unajua, yani kadri unavyozidi mtu kujitetea mimi sio kichaa, vile una panic, vile unapiga kelele, vile yani ndo unaonekana kichaa yani. Unaona? Kwa mdogo wangu pale akaanza kurusha ngumi, fanyaje fanyaje, yani ndo kichaa. Mimi sio kichaa, mimi sio kichaa dada, mimi sio kichaa, mimi sio kichaa dada, unanifanyia nini dada? Kwa nini unanifanyia ukatili huu dada? Basi niache, niache. Akisema niache basi mimi niende kwa mdogo wangu. Niache mimi niende kwa mdogo wangu huko nikahangaike naye. Maneno anayozungumza mtu yoyote ukimsikia ana shida gani? Ah, atakuwa ni hiki ni kichaa. Huyu ana kichaa. Kwa hiyo hata mimi nilisema mdogo wangu amefika hapa mahali salama. Mdogo wangu kwa sababu ya vile amepanic, madaktari walichukua hatua na kumpa huduma ya kwanza, ina maana apumzike. Nilipata nafasi ya kuzungumza na huyu daktari na daktari mwingine. Alisema hivi ni vitu ambavyo vinatokea, lakini kikubwa ni kukuhakikishia matibabu. Atarejea katika hali ya kawaida. Hivyo vitu ambavyo anaviona hataviona tena. Zamda anasema basi mimi nilipata nafasi ya kuzungumza na mama, na mama akaniambia kuwa na amani. Kuwa na amani, kila kitu kitakuwa sawa. Changamoto tumeumbiwa binadamu, lakini tunapopata suluhisho ina maana ni Mungu mwenyewe anakuwa ameruhusu njia za kupata suluhisho ya hiyo changamoto. Kwa hiyo kuwa na amani. Kwa hiyo mimi niliwajulisha ndugu zangu ambao walikuwa wanasumbua sana, kwa sababu siku zile nilitoka, ina maana nikarudi. Nikamjulisha huyo mmoja, nikamwambia hivi, unajua mdogo wangu ana shida? Akaniambia ana shida gani? Nikamwambia unajua ana shida. Yaani tunamuona yuko normal, anatembea, anaendelea na mambo yake hapa na pale.
Lakini ana shida. Tumeenda hospitali, daktari amebaini kwamba ana matatizo. Ndugu yangu akaniambia ana matatizo gani? Nikamwambia ana matatizo ya akili, yani akili yake haiko sawa. Huyu ndugu yangu akaniambia, wewe kwa nini? Yaani yule kijana ana matatizo ya akili. Wewe unajua tuna matatizo ya akili. Nikamwambia wewe huoni vitu anavyozungumza? Akasema kwa hiyo hao wengine wote ambao wanaona nao wana matatizo ya akili. Nikamwambia yani hamwezi mkanielewa. Hamwezi mkanielewa. Akasema wewe ndio hueleweki. Nikwambie kitu Zamda, kama umeshindwa kumpambania mdogo wako, kama umeshindwa kumpambania mdogo wako, usimuumize mdogo wako na kwenda kumpa matibabu yasiyokuwa na maana, kwa sababu hana shida yoyote. Hana shida yoyote. Umempeleka hospitali gani? Ndugu yangu aliniuliza umempeleka hospitali gani? Nikamwambia nimempeleka hospitali akapatiwa matibabu. Ndugu huyu akamwambia ndugu mwingine. Wakaambiana hawa ndugu wakaambiana amempeleka huko, kaenda mtoto kumwacha huko eti ana matatizo ya akili. Ndugu akaniinukia na kwambia, inukia ndugu na kwambia yuko wapi? Nikaambia anapata matibabu. Yaani nataka nikwambie ndugu, hapo walisimama walisema yuko wapi, tunataka kumuona. Ile walivyonikomalia. Lakini mama ambaye ni mkurugenzi akana niambia, Zamda, huyo ni mdogo wako. Hakuna mtu mwenye uchungu hapo. Hakuna mtu mwenye uchungu. Wewe mwenyewe umekuwa ukinieleza babako na mamako walipotangulia mbele za haki, mlijikuta kwa sehemu kubwa mmebaki nyinyi wenyewe. Kuna mtu ulikuwa unamuona hapo? Kama sio ni mtu mmoja ambaye unanieleza alisalia, au wengine walikuwa wapi? Leo hii kwenye mambo ya uharibifu unaona sasa wanavyosimama, kwa sababu wanataka huyu mdogo wako awe kichaa. Je, wewe uko tayari awe kichaa? Huna sababu ya kuonyesha wapi mdogo wako alipo, kwa sababu yuko mdogo wako anapatiwa matibabu. Wewe una haja gani ya kuwaeleza hao? Nikamwambia yani mama, wamenishikilia bango, yani nakwambia mpaka wazee wananiambia mtoto yuko wapi. Mama akaniambia sasa hiyo ni mambo yenu ya kifamilia, nisije nikaingilia sana, lakini wewe ni msomi na una akili timamu. Naamini huu ushauri nao kuambia ndio utakaofanyia kazi. Usiruhusu mtu aone mdogo wako. Wengine ndio watu wabaya, wanakuja wanaendelea kumfanya na kuwa mwenda wazimu, wanazidi kumjaza maneno na vitu kama hivyo. Zamda anasema nataka nikwambie mama alisema, lakini nataka nikwambie ndugu walikoma mpaka nikawapeleka mahali mdogo wangu alipokuwa amepumzishwa kwa sababu ya matatizo yake ya akili. Zamda anasema nakumbuka, kwa sababu hapa ndugu zangu mpaka wanakuja ilikuwa imepita siku 4. Yaani siku 4. Ile siku ya kwanza nimemwacha, nikaenda kesho yake nikamkuta amepumzika, nikakaa nikangoja tena mpaka jioni akaamka, lakini akawa hana story, yani haongei, hasemi chochote, yani yupo tu. Na daktari akasema atakaa tu sawa, wala usiwe na wasiwasi, atakaa tu sawa. Nikamwambia nini ni dawa ni nini, akasema ya atakaa tu sawa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni siku ya 4. Sasa wanafika pale siku ya 4 wanamuona mdogo wangu, si nilikueleza alikuwa anaongea kwa sauti yani ya kushout, yani ana hivyo anaongea sana, lakini akawa amekuwa mpole. Amekuwa mpole kweli. Amekuwa mpole sana. Na haongei. Haongei, anaangalia tu. Anaangalia tu. Ndugu zangu wakasema tunaondoka na huyu mtoto. Hana matatizo ya akili. Unaanza kumpa mtoto madawa kati mtoto hana matatizo ya akili. Wengine wanasema jamani, mpaka madaktari wameona hivyo. Kwa nini asipatiwe matibabu kama kweli mtu ana shida? Wakati mwingine watu wanaonekana wako wazima, hawana changamoto, lakini kumbe wana changamoto, vipimo ndio vinathibitisha. Ndugu wengine wakasema twende kwanza nyumbani, au mambo mengine yatafuata baadaye. Tunachojua kwamba huyu hana matatizo ya akili. Kwa hiyo pale hospitali ndugu nginja nginja nakwambia wakamtoa. Kwa hiyo mimi nikawa tena sina nguvu. Sina nguvu, japo nimepambana. Nikamwambia mama nimepambana sana mama, na kila kitu lazima nimpe feedback mama ambaye ni mkurugenzi katika shule ambayo unafanya kazi. Nimekueleza, amekuwa mama kwangu. Yaani amekuwa mama kwangu, kila kitu namshirikisha na mashauri yake nimekuwa nikiyaona tu ni mashauri mazuri. Sijawahi kuwa na mashaka yoyote katika mashauri ambayo ananipa. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Zamda leo, siku ya kipekee hapa katika No Filter Jahazi HD hapa Clouds FM.
Star Times leo kuna raha, tumejiamulia kukupa raha.
Tumejiamulia kukupa raha. Yaani ukilipia kifurushi chako cha mwezi, sisi tunakupa raha ya kifurushi cha juu yake bure mwezi mzima, na utakayelipia kifurushi cha juu utapata raha ya siku 5 zaidi bure. Ukilipia Nyota kwa shilingi 11,000 tu utafurahia chaneli zaidi ya 65 zenye vipindi bora kwenye tamthilia kali ya Gangsta of Manila kila siku saa 3 kamili usiku, pamoja na tamthilia ya kibabe ya The Brave kila siku saa 3 dakika 45 usiku kupitia ST Swahili, bila kukosa tamthilia mpya Sura ya Pili inayokujia kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 2 kamili usiku kupitia Rembo TV. Weekend hii usikose Bongo Movie kali kuanzia saa 10 kamili jioni, pamoja na Nigerian movie ya kibabe Loving Amanda saa 1 kamili usiku, na watoto kupitia ST Swahili pekee waenjoy katuni kali ya Boonie Bears kwa Kiswahili kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 kamili jioni. Kwa wewe mteja mpya, ikoda antena pekee utaipata kwa shilingi 25,000 tu. Star Times tumejiamulia kukupa raha.
Usibaki nyuma, miliki simu janja, furahia SMS, MB na dakika, tembelea Vodacom uishi kijanja, peruzi mtandaoni na nione hata unakwama wapi? Miliki yako sasa, lipa mdogo mdogo uishi kisasa. Miliki simu, miliki simu, Neon Ata ndio mchongo ya kuanzia 30,000.
Ndiyo, miliki simu janja kutoka Vodacom na ulipe mdogo mdogo. Huu ndio mkopo nafuu wa simu kuliko yote kwa sasa. Kwa kianzio cha shilingi 30,000 tu unaweza kumiliki simu janja iitwayo Neon Ultra, kisha ukalipia shilingi 1,000 tu kwa siku, huku ukijiachia na MB 100, dakika 10, SMS 10 daily. Miliki simu unalipa mdogo mdogo. Jiunge na mtandao Super, kisha piga nyota 150 nyota 00 nyota 44 alama ya reli. Vodacom, pamoja tunaweza.
Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF umetoa msamaha wa tozo kwa waajiri wenye malimbikizo ya michango ya msingi. Msamaha huu unatolewa kama ifuatavyo: ukilipa kabla ya tarehe 31 Agosti mwaka 2026 utapata msamaha wa asilimia 100. Ukilipa kabla ya tarehe 31 Oktoba mwaka 2026 utapata msamaha wa asilimia 75. Ukilipa kabla ya tarehe 31 Disemba mwaka 2026 utapata msamaha wa asilimia 50. Mwajiri ambaye amekuwa akilipa michango yake bila malimbikizo tangu mwezi Mei atasamehewa asilimia 100 ya tozo. Fursa hii ni ya kipekee na inapatikana kuanzia tarehe 1 Juni hadi 31 Disemba 2026 pekee. Ewe mwajiri, lipa malimbikizo yako ya michango sasa na usamehewe tozo. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu nambari 0800 116 773 au tembelea ofisi ya NSSF iliyo karibu nawe. Imetolewa na kitengo cha uhusiano na elimu kwa umma NSSF.
Tangazo rasmi kutoka ubalozi wa Mchongo Pesa. Karibu kwenye nchi ya mafanikio iitwayo Mchongo Pesa. Oh my God! Lakini kuingia huko usije na passport, usije na benki statement, wala usije na barua ya mwenyekiti. Huku unaingia kwa visa ndefu. Na habari njema ni kwamba ubalozi wa Mchongo Pesa umetangaza kuwa kila mwenye buku ana nafasi ya kuongezewa visa ndefu ya kuingia kwenye nchi ya ushindi wa pesa na zawadi. Safari hii ni mabii, mabii, mabii. Zaidi ya bilioni 3 zimetengwa kwa wamiliki wa visa ndefu. Mastreka Kombe la uchumi halichezwi kwa miguu, linachezwa kwa buku. Uchezaji ni simple tu, lipa bili, namba ya kampuni 321333, kumbukumbu namba andika neno pesa, alafu tuma buku. Na ukisikia visa imekataliwa usiogope, labda ulienda balozi usio sahihi. Njoo ubalozi wa Mchongo Pesa, visa ndefu ya Mchongo Pesa, taifa la mafanikio.
88.1 Clouds FM Mwanza.
Ushiriki ni miaka 18 na zaidi. Usajili ni wa wastani.
Yes, asante kwa kuendelea kusikiliza Jahazi HD ya Clouds FM. Bado tupo katika No Filter hapa na tupo na ndugu yetu anaitwa Zamda.
Ndio, nami niko hapa nikikujuza mengi zaidi hatua kwa hatua, lakini nikukumbushe kwenye mchongo pesa leo kuna shilingi milioni 1 za Kitanzania, na hii inaenda kwa washindi 16 kwenye kila saa. Una buku lako hapo kwenye simu yako, basi una milioni 1 hapa. Kumbuka namba ya kampuni 32 13 33 na kumbukumbu namba andika neno pesa, weka buku lako, kamilisha muamala, utaingia hapa kwenye draw. Milioni 1 hapa ipo kwa ajili yako. Ndio ndugu yetu Zamda akiendelea kutujuza haya. Zamda anasema basi hivi ndivyo ilivyokuwa, vuta ni kuvute, safari ile ilitakiwa ifanyike, nini kimetokea? Huyu ana maoni yake, huyu ana maoni yake, lakini kubwa zaidi walikuwa wakisema huyu amefungwa, yaani mimi nimefungwa. Sasa mtu aliyefungwa anawezaje kuona? Mimi najiona niko sawa, kila kitu nachokifanya naona niko sawa. Na nachokumbuka mama aliniambia, yani wewe Zamda hauna misimamo. Siku nilijisikia vibaya na sikutegemea mama kwa nini ananiambia hivyo, kwa sababu unajua ndugu wako wengi. Na mimi naonekana kama hivi hivi, wewe Zamda una shida gani? Unaona, namwambia mama hapana, mama nimepambana sana. Akasema hivi hivi nani mwenye maamuzi kuhusu mdogo wako zaidi ya kwako wewe mwenyewe? Naambia mama, yani nimepambana sana, yani sijategemea Zamda unaweza ukamwachia mdogo wako kwa mfumo huo, kwa watu ambao mwisho wa siku wanaendelea kumpandikiza maneno ambayo yatazidi haribu akili ya kijana ya mdogo wako. Unadhani hapa kuna elimu zaidi hapo? Nini ambacho kinafuata kwenye maisha yake? Ndio anaenda kuvurugika, na kati hapo angepatiwa matibabu ambayo angemsaidia. Mama alizungumza hayo kwa uchungu sana na hakupendezwa. Na hata mama, hata nilikuwa nikimpigia simu apokei, nikituma message hajibu. Yani sasa labda nimemkwaza katika kiwango kikubwa, ananiona nawezaje kuwa mzembe na kumwacha mdogo wangu ambaye nimekuwa nikimpambania mara zote. Lakini sikuwa na namna nyingine. Sikuwa na namna nyingine, na mdogo wangu bado alikuwa yupo katika hali ya ukimya. Alikuwa yuko katika hali ya ukimya. Kitu ambacho kilinishangaza sana na mimi pia. Kwa sababu mdogo wangu mpaka tunaenda hospitali alikuwa yuko, anaweza kaa na matatizo lakini alikuwa anaongea. Sasa sijui nini kimetokea, lakini ndugu zangu walisema hili ni jambo ambalo tunalifanyia kazi, huyu tutalifanyia kazi na lazima turudi kule kwa yule mganga ambaye mdogo wangu nilikueleza mwanzo alianza mazungumzo naye kabla hata mimi sijaja. Sasa mdogo wangu yuko katika hali kama hiyo, kwa hiyo wanampambania aweze kukaa sawa. Kumbuka nimekuja hapa, nimeacha kazi, ule muda ambao nilikuwa ninapaswa kurudi kazini umefika, mambo yamekuwa nivuta nikuvute yasiyoeleweka. Ndugu zangu, hasa kuna huyo ndugu ndo anasema huyu mtoto naona kadri ninavyozidi kumwachia ndo watu wanazidi kufanya upuuzi. Mtu ana akili zake timamu, leo mnataka mwende mpeleke eti ana matatizo ya akili. Tutahangaika nao, tutahangaika naye sisi wenyewe. Kama wewe uamini haya mambo, wewe endelea na ratiba zako. Si wewe siku zote unaendaga na ratiba zako, wewe endelea na ratiba zako. Na moja kati ya kitu ambacho mama aliniambia, usijihusishe na mambo ya kishirikina. Yaani nataka nikwambie hakuna mtu ninayemsikiliza kama mama. Yaani na mimi nikikaa naona hivi, kwa nini nianze kujishirikisha kwenye mambo ya kishirikina? Why? Unaona? Kwa hiyo nikaona ngoja niende kwanza shuleni, kwa sababu ile ni kazi. Kwa hiyo nikamwambia ndugu zangu, jamani, mimi ya mambo sielewi, hebu ngoja nirudi kwanza kazini, niende kule nikaangalie, naweza nikaomba ruhusa tena ili nije. Kwa hiyo nikawa nimemwacha mdogo wangu katika uangalizi wa familia, ndugu hasa ambao ndo yani hawataki nimchukue, naambia nimchukue niende naye, hawataki. Kwa hiyo nikarudi zangu shule. Nimerudi shule nikakutana na mama. Mama akaniambia, yani nimesikitika sana. Familia hizi jamani, tusomeshe watoto. Ujinga wa kiwango hiki ni ujinga mkubwa sana. Yaani familia wote ina maana wanaamini katika mlengo mmoja wa kipuuzi kama huo. Nikamwambia ni mama acha tu. Yaani mama acha. Unaona? Akaniambia basi kaa ufanye fanye kazi, uangalie, utafute tena likizo, sababu wenzako wasije wakawa wanaona wewe unaombaga tu likizo, unaombaga tu likizo.
Nikamwambia ni kweli mama. Kwa hiyo nikarudi shuleni kwa ajili ya majukumu yangu ya kazi, huku nikizidi kupiga simu na kuweza kujua nini kinachoendelea. Zamda anasema nimefika siku ya kwanza. Siku ya pili nilipata nafasi ndio ya kuzungumza na mama. Nikaanza majukumu yangu ya kwenda shule huku nikiendelea kupiga simu. Nakumbuka zilipita kama siku 10 hivi na ndugu yangu akaniambia mdogo wako hali yake imechange. Nikamwambia nini kimetokea? Kwa sababu hatukuweza kushirikisha, kwa sababu wewe unasema wewe uamini haya mambo, lakini tulikuwa tumempeleka kwa mtaalamu. Unaona eh? Kwa sababu hali ya mdogo wako ya ukimya sio hali ya kawaida. Si unanielewa? Kwa hiyo tulivyoenda wakasema huyu mtoto anachezewa. Unanielewa? Nikaambia hey, yani kwa nini unaniambia sasa hivi? Yani nini kimetokea? Akasema anaumwa, inaonekana anaoma kali. Nikamwambia sasa ya mambo kwa nini amnishirikishi? Kwa nini amnishirikishi? Akasema sasa wewe haya mambo yaamini. Unaona, kila kitu unapinga, kila kitu unapinga. Na hatuwezi kumwacha. Nikamwambia mtoto anatakiwa aende hospitali, ana matatizo ya akili. Sijui unanielewa? Yaani hii nikisema nikuelezee hii vuta ni kuvute, ilikuwa ni vuta ni kuvute ya mambo au matukio yale ya kujirudia. Huyu kasema hiki, huyu kasema hiki, huyu kasema hiki. Kwa mimi nilivyoambiwa ilikuwa ni haraka sana kutoka pale shule na kuja huku ambako mdogo wangu yuko yuko chini ya uangalizi wa ndugu zangu. Nimefika nikamkuta mdogo wangu anaumwa, ina maana alipelekwa hospitali, amerudi nyumbani. Lakini nimefika mdogo wangu sasa hivi anaongea, japo anaongea sauti ya chini sana, sauti ya chini sana. Unaona, wananiambia wewe si unaona? Unaona mtoto alikuwa anakuwa bubu huyu. Watu wamemfunga, watu wamefunga akili yake, wamefunga kila kitu. Wewe unasema ni matatizo ya kichaa, kumbe akili yake imefungwa. Ndio huyo mtaalamu kaenda kamzibua hivyo vitu walivyokuwa wamemfunga. Nakumbuka mdogo wangu aliniambia maneno haya kwa sauti ya chini. Aliniambia, dada mimi naumwa. Dada mimi naumwa. Nikamwambia utakaa sawa. Utakaa sawa. Akasema wameniambia nitakaa sawa. Nikamwambia unajisikiaje? Akasema tu sijisikii vizuri. Sijisikii vizuri dada. Nikamwambia utakaa sawa. Akaniambia dada, ninaota tena ndoto, kwa sauti ya chini sana. Nikamwambia unaota ndoto gani? Akaniambia naota tuko na mdogo wangu. Nikamwambia ehe, tuko shule. Nikaambia shule mnafanya nini? Akasema tuko shule. Hiyo shule sijui. Nikamwambia ni shule gani? Shule ya msingi au nini? Akasema tu ni shule. Sijui ina sekondari, sijui ina sekondari, sijui ina msingi, lakini tuko shule. Nikaambia we nikitaja jina la mdogo wangu. Kwa hiyo uko huko unafanya nini? Akasema tuko huko tunalima mashamba ya shule. Naona tunamwagilia mboga. Lakini hawatupi chakula. Unajua mimi bado nasema huyu mdogo wangu ana matatizo ya akili. Hata ninavyomsikia hapa naona ina maana bado mdogo wangu hajakaa nomo. Watu wanaoniona, wanaonisikia wananiambia mimi nimefungwa. Sijajua. Yaani sijajua. Lakini mimi naona huyu mdogo wangu bado ana shida. Bado hivyo vitu ina maana vinaendelea kumsumbua. Kinachotakiwa mdogo wangu ni kupatiwa matibabu ya matatizo ya akili. Kwa hiyo nikawa niko hapa. Nataka nikwambie niko hapa kukuambia jambo ambalo limegusa moyo wangu. Pengine hiki ni kikubwa, nikasema siwezi nyamaza, nataka niseme. Zamda anasema, hii sentensi aliniambia mdogo wangu wakati nimekuja kwa awamu nyingine. Aliniambia tena, dada, tuko shuleni tunafagia sana, tunafagia muda mrefu tunachoka. Yaani ina maana hii ni ndoto. Wako shuleni wanafagia. Shule ni kubwa, wanafagia, yani wanafagia mpaka wanachoka, na wako eti na mdogo wangu. Sasa mdogo wangu alishafariki, yani ishafariki na siku zimeshapita. Anasema tuko tunafagia naye, sasa hivi tupo naye na mimi Naona na mimi na njaa, sipati chakula dada, sipati chakula. Lakini bado alikuwa mdogo wangu hajarudi katika hali ya kawaida. Zamda anasema sitasahau siku hii katika maisha yangu. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Zamda. Leo ni siku ya Jumanne. Nini ambacho ndugu yetu Zamda anatueleza kuna siku hii ambayo hataisahau katika maisha yake? Nini hasa kilitokea? Hali ya mdogo wake ni vipi? Vipi ambavyo watu wanamwambia Zamda umefungwa, umefungwa, yeye anajiona yuko nomo, anaona anampambania mdogo wake katika njia nzuri. Wengine wanamwambia hiyo sio njia sahihi, unafanya hivi kwa sababu umefungwa, huoni. Ni nini anataka kutueleza? Basi niko hapa kukujuza mengi zaidi katika No Filter Jahazi HD. Kesho tutaendelea mbele zaidi, lakini bado tupo ndani ya Jahazi HD mpaka saa 3 kamili usiku.
Hili ndiyo Jahazi HD. Jahazi HD. Hapa ni wapi?
Selam, merhaba.
Hapa ni